Yo, what's good my people? Karibuni sana. Hii ni Mnazi TV. Mimi naitwa Moni himself Mr. Code 133 Mvuva Burudani. Siku ya jana ilikuwa ni Jumatano ya tarehe 19 ya mwezi huu wa 8 mwaka 2026. Bana, moja kati ya kundi ambalo linafanya muziki wa hip hop kutoka A Town wanaitwa Udan Gang, ambao kwa sasa hivi kuna Backshot, kuna Kida Rhymes pamoja na Budan wameibuka pale Dar es Salaam na kupiga media tour. Of course ni kuendelea kutangaza album yao ambao wameachia hivi karibuni. Sasa wakati wanafanya interview kwenye moja kati ya kituo cha radio pale Dar es Salaam, nazungumzia East Africa Radio, of course wamepiga, nimeona East Africa Radio pamoja na Crown FM pale. Sasa wakati wanapiga East Africa Radio, of course ndio wamegea time kwa ajili ya kuzungumza mambo mengi ambayo yalikuwa yanaendelea chini ya kapeti before hata sisi huku kuwaona, yani kabla ya kile kipindi ambacho Udan Gang walikuwa Kida Rhymes, Budan pamoja na Mopa to the Lee, Mopa Lee. Of course Mopa Lee na yeye amewahi kuzungumza kuhusiana na scenario ambazo zilikuwa zinaendelea baina yao kwamba bana kuna kibunda si kilimewahi kuwepo hapa katikati na vitu kama hivyo, kilisababisha pia ugomvi wa yeye Mopa Lee kuondoka Udan Gang. Lakini sasa wote hawa Udan Gang bana walivyofanya interview pale East Africa Radio, of course wamezungumza mambo mengi ikiwemo hiyo issue ya milioni 5 ambayo ilitoka kwa msanii wa hapa hapa A Town anaitwa Diparato, na wakaitolea kabisa ufafanuzi the way ambavyo ilikuwa mpangilio wa ile milioni 5 ilivyokuwa bana. Walisema milioni 5 kweli ilitoka, lakini ikatoka commission kama ya milioni 2 and then ikarudi kwa Dipa, na baada ya kurudi kwa Dipa ikabaki milioni 3. Milioni 3 ndo ikatakiwa waigawane wao kama kundi, lakini mwisho wa siku bado kuna wana wapo nyuma ya gang, inabidi wasapotiwe na vitu kama hivyo. So baada ya hapo, kuhusiana na hiyo milioni 5 walivyoisawazisha na kuweka muzani sawa, of course wameongelea kwa upande wa ishu zingine ambazo pia zilikuwa zinaendelea baina yao pamoja na msanii Mopali, na kusema bana, Mopali walikuwa wanamtafunia kila kitu, yani maana yake walikuwa kila ngoma wao ndo wanaandika, Mopali anafanya tu, si mnaelewa vizuri. Lakini pia kwa upande wa Mopali baada ya kumalizana naye na kusema pia wanamkubali sana Mopali, ila swala la Mopali kurudi Udan Gang wao hawatoruhusu kabisa, kwa sababu milango ya Mopali kurudi Udan Gang imeshafungwa kabisa. Kwa time nyingine pia Udan Gang pia wakawa wamezungumzia kuhusiana na uhusiano wao na msanii Fido Vato, na wakasema hawana uhusiano wowote na Fido Vato na wala hawajai kutana naye, sio umeelewa? Na mahali popote wakienda wakijua Fido Vato yuko pale, wao wanasema lazima wakimbie kwa sababu mwamba yuko na jembe, lakini pia anapiga sana kama Bolo Yang na vitu kama hivyo. Sasa wanaogopa bana kukutana na kashikashi kama hizo kwamba za kusema bana tunaanza kupigana na mabrother. Of course, speaking about hii hapa ya Udani pamoja na Fido, ni mara baada ya Udani pia kutoa ngoma yao inaitwa Hawajakaza na kuachana mabrother wote wa town ambao mabrother hawajakaza, si unaelewa vizuri, yani kama vile hip hop mchele fulani hivi, si unaelewa fresh na unaelewa kabisa hip hop ya town haina mchele wa kukaanga. Sasa kama haina mchele wa kukaanga, Udani bana wakawa wametoa bana kwa ajili special dedication kwa mabrother zao kama bana hawajakaza, ila na wao Udani wanasema bana kuna mabrother pia waliwacheki wakaambia, vipi asee, imekuwaje machali na nini, sisi tuna balance fresh, tunaishi kwa amani na vitu kama hivyo. So vitu vingi sana wameviongelea Udan Gang bana siku ya jana, na sasa hivi ukizungumzia yani ile topic ambayo inazungumziwa town hapa town kwa upande wa burudani ni yale maneno ambayo Udan Gang wameyazungumza, unaelewa vizuri. Nimeona pia baada ya ile issue kuwa published kwenye Instagram ya ile redio ya East Africa Radio, of course nimeona comments kibao sana pale, watu wameenda kudondoka ambao pia wanawakilisha A Town huko na mashabiki wa Udan Gang wameenda kuacha shout out za kutosha pale bana na kusema bana Udani ni unyama sana, genge ni Udani, Udani ni gang, tunaelewa vizuri. Lakini nimeona comments mbili kubwa ambazo zimenifanya mimi nidondoke hapa, of course pia tuweze kuzigonga story kwa pamoja. Comment ya kwanza nimeiona ya msanii Fido Vato, comment ya pili nimeona ya msanii Mopali. Comment ya Fido Vato ameiandika akasema, of course ilikuwa ni baada tu ya ile interview ikapita kama masaa 2, Fido akaandika akasema, tukikutana street tutajua tu nani kakaza. Naelewa vizuri maana yake kwamba baada ya Udani kusema kwamba mabrother kuna namna kama hawajakaza, kwa Fido yeye amekuja pale akasema bana, wakikutana mtaani ndipo ambapo itajulikana nani hajakaza, yani kama ni Udani hawajakaza au Fido Vato hajakaza? Sasa ni nani ndo atajulikana that time watakapokutana mtaa kwamba nani amekaza. Hiyo ni kwa upande wa comment ya Fido Vato, lakini kwa upande wa comment ya Mopali, bana, nimeona comment ya Mopali, yeye ameandika na mnukuu, hicho kidada ni kimbea, akaweka emoji ya kucheka and then emoji ya kunyoosha mikono juu, akaendelea kusema kinafunga safari mbali, kinatembea da, kinapeleka umbea. Maelewa, akaweka pia emoji ya mkono juu, emoji ya moto na emoji ya kucheka. Sasa hii comment of course sio kwamba labda ina ubaya, lakini issue inakuja the way ambavyo imeandikwa. Mtu akikusomea kama hivyo ambavyo wewe umenisikia, unaweza kaona ni comment ya kawaida tu hicho kidada, lakini kwa mtu ambaye amesoma na akaona, anaona hicho kidaa kwenye ile kidada ni kidaa ambayo huwa inawakilisha ni Kida Rhymes, ambaye pia huyu ni member wa Udan Gang. Umeelewa? Yani kida ya KIDAH, afu ile da ya mwisho sasa ambayo ndio inawakilisha kidada ni DAH. Na hii ni wazi kabisa, kila mmoja anaelewa kwamba bana, hii comment imeenda kwa nani. Umeelewa maana yake kwamba ni Kidaa labda ametoka A Town akaenda zake hapo Dar es Salaam, watu wa Arusha wanaopaita Dar es Salaam, na hiyo ni kwenda kuzungumza yale ambayo ameyazungumza. Lakini all in all bana, hata Kida pia na yeye nimekuja kuona mara baada ya sisi kama Mnazi TV kushare moja kati ya poster, I mean taarifa kuhusiana na kile ambacho wamekizungumza pale Dar es Salaam, ili tu mashabiki wa Udan Gang waweze kufahamu what's popping kutoka kwa Udan Gang, mashabiki wa Mataitas na Mopali waweze kufahamu what's popping, na mashabiki wa muziki wa hip hop kutoka A Town wafahamu nini ambacho kinaendelea. Nimeona pia moja kati ya comment ya hawa hapa Udan Gang wamekuja kutia comment pale kwenye peji yetu ya Mnazi TV Instagram, wakaandika Matairas, umeelewa vizuri yani kwamba kuna namna kama vile mambo hayajakaa vizuri. So kuna story ambayo ni latest kabisa nimekupandishia juzi hapa, nimekutana na video clip ya Udan Gang wakizungumza kuhusiana na Mataitas na vitu kama hivyo kwamba Mataitas njaa zinauma na vitu kama hivyo. So all in all bana, ni kuendelea kuchangamsha game and stuff. Nilipenda pia by the way Udani walisema katikati ya ile interview kwamba sisi tunamkubali Mopa na tukikutana mahali lazima tano zitembee na love ioneshwe na vitu kama hivyo, lakini kwa upande wa muziki hivyo ndo inatakiwa watu waendelee kuishi, sisi tunaelewana vizuri. So hii ni moja kati ya issue ambayo inaendelea kuzungumzika sana hii town kati ya Udan Gang pamoja na Mataitas. That's why kila mmoja anaambiwa chagua upande kwamba bana, wewe upo genge au wewe upo Mataitas. Inabidi uonekane na ujieleweshe kwa watu kwamba bana, mimi niko genge, mimi niko Mataitas. Ore ni ore bana, big shout out kwa Udan Gang, wameachia brand new album yao, unaweza ukaenda kuicheki pale, kuisikiliza pia kwenye all digital platform za kusikilizia muziki duniani. Tunaelewana vizuri, ukaendelea kuenjoy mikwaju mikali ambayo pia imetisha kule bana. Nimeona kuna feature link kina Vevo Queen wako kule ndani, kina Motra the Future wako ndani na wasanii wengine ambao wanasupport Udan Gang. Lakini big shout out kwa Mataitas of course. Mopali huyu hapo ana brand new joint yake bana, Part la Kitaa featuring Adamu Mchomvu, of course anayewakilisha A Town akiwa Dar es Salaam. Lakini pia nimeona anatiza pia kuna ngoma nyingine inakuja kutoka kwa Mopali, tunaelewana fresh. So wote tuendelee kuwasupport kwa sababu ndo vijana hawa hapa bana, jenzi fulani hivi ambao wanachangamsha game ya A Town na vitu kama hivyo. Mimi naitwa Moni himself Mr. Code 133, ukiniita mvuvi wa burudani itakuwa unyama zaidi. Big shout kwa kila mmoja ambaye aendelea kusubscribe YouTube channel yetu, and big shout kwa kila mmoja ambaye aendelea kutufollow kupitia kurasa zetu za mitandao ya kijamii, and congratulations to you guys ambao mnaendelea kunifollow kupitia kurasa zangu za mitandao ya kijamii. Natumia Moni himself underscore TZ kote kule ambako unajua huo ni mtandao wa kijamii. Mimi natumia Moni himself underscore TZ. Yo, ready now, I'm out mpaka wakati mwingine.